Hatuna haki kama tutatui kero za wananchi. Ni jukumu letu kuhakikisha tunapunguza kadri iwezekanavyo maumivu. Kwa hiyo kama kuna mbunge, kuna diwani, kuna baraza la wawakilishi au mbunge wa baraza la wawakilishi, kwa kauli moja tutakupima kwa kazi,
Sawa sawa,
sio kwa maneno, sio kwa kugawa kanga kwenye kipindi cha uchaguzi na kuwarubuni wajumbe,
safi baba, sema.
sio kwa kujipendekeza kwa viongozi, bali tukienda kwa wananchi wakasema naam, mbunge wetu ndo alipambania hii barabara ikajengwa, mbunge wetu ndo alipambania hii sekondari ikajengwa, mbunge wetu ndo alipambania hii kituo cha afya kikajengwa. Kauli hizo ni kigezo mojawapo cha wewe kuteuliwa tena kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Mwenezi wetu, mwenezi wetu.
Ndugu yangu yuko wa kuimbiwa. CCM oye! Anayefanya kazi kubwa ni mwenyekiti wa chama na rais wetu. Sisi kazi yetu kusema, yeye ndio anahangaika kutafuta pesa, yeye ndio anahangaika kujenga mahusiano, yeye ndio anahangaika kuhakikisha pesa inapatikana. Kazi yetu sisi ni kuisema ili wananchi wapate kujua. Kwa nataka niseme hili la kwanza kabisa, na kwenye ziara kote itakapopita, kama wewe mbunge hufanyi kazi na huonekani, tunao timu ya kutosha kuchukua taarifa, tutampelekea mheshimiwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tukienda na huyu mnapigwa.
Sema.
Sababu yako mambo mengi yamefanywa na serikali ya CCM, lakini sauti zinazosikika ni chache. Na kazi ya mbunge kwa lugha nyepesi ni kupambania mgawanyo wa keki ya taifa. Ukiona mbunge amechukua hatua ya ziada ya kutoa pesa za kwake, maana yake hayo ni mapenzi yake zaidi kwa waliompigia kura. Lakini kazi ya mbunge kubwa kuliko zote ni kuhakikisha kwamba ile keki ya taifa wanapokaa Dodoma kwenye bajeti anapambania jimbo lake. Kwa wabunge wote wanatakiwa wafanye mikutano kabla ya kwenda bungeni, kukaa na wananchi wanaoongoza, kujua changamoto walizonazo, ili wakifika kule waongeze sauti. Lakini wabunge hao hawa ni madiwani pia, wanaingia kwenye mabaraza ya halmashauri, mabaraza ya manispaa, ya majiji, nako kule wanapambania. Lakini mwisho wa siku hata kwenye kata wanashiriki. Kwa wakipambana kote, mambo yakaja, hatua zinaonekana na wananchi wanaongeza upendo wao. Kwa hiyo nataka niseme la kwanza kabisa kwamba kweli tutahakikisha tunapata wabunge waadilifu, wachapakazi, ili wawe sauti kweli ya wananchi wanaowakilisha.
CCM oye!
Jambo la pili, mbunge wetu hapa amesema mambo yote mazuri yaliyofanyika, na nyinyi wenyewe mashahidi. Dr. Samia kaleta pesa nyingi sana kwenye sekta ya elimu. Dr. Samia kaleta pesa nyingi sana kwenye sekta ya afya, na bado haitoshi, amewekeza nguvu kubwa kwenye maji. Na nyinyi mnafahamu ya kwamba tuna mradi mkubwa sana sasa hivi wa maji unaotoka kwenye milima na mabonde na maporomoko ya Morogoro. Maji hayo yote yanapita Ngerengere yanakuja mpaka Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa maji ili angalau tufike kwenye lita milioni 600 mpaka 800 kwa siku. Nina uhakika sio kwamba tutafika 100%, mradi huo ukikamilika, ahadi zitakuwa zimetekelezwa na maji yapo ya kutosha. Lakini mzanguni tulipokuwa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa, kikao kilichofanyika tarehe 15 kikitanguliwa na semina za tarehe 14 na tarehe 13, kwa pamoja tulimuita waziri wa nishati ambaye ni naibu waziri mkuu aje aeleze kwenye kikao kikubwa cha taifa habari ya upatikanaji wa umeme, Na kuondoka kwenye kukatika katika kwa umeme ili wananchi hao wafanye shughuli zao za kutosha. Nikiwa msemaji wa chama, tunazo habari njema kwa maelezo tuliyopata na kwa mikakati, kwa sababu chama kilihoji swala la kukatika katika kwa umeme litakwisha lini?
Kabisa.
Chama kilihoji miradi hii mikubwa ya umeme itakamilika lini? Lakini chama kikahoji pia gharama za upatikanaji wa umeme zitakuwa ahueni kwa mazingira yetu. Lakini chama kikahoji pia wananchi wataendelea kuunganishiwa umeme na kuhakikisha kwamba vijiji vyote vya Tanzania vina umeme. Maswali haya yalikuwa ni ya msingi sana kwa nafasi ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kuhoji juu ya wizara na kupata majibu. Ndugu zangu, niwaambieni, waziri wetu alikuwa na timu yake nzima ya watendaji kuanzia katibu mkuu, lakini pia na wataalamu ambao wanahusika katika kazi nzima, si ya kuzalisha bali ya kusambaza, wajulikanao almaarufu kama TANESCO. Wametupa ahadi, na mimi niwaambie ahadi, nendeni mkaiseme wenyewe kwa wananchi. Lakini kwa sababu tulikuwa kwenye kikao wote, wamesema ya kwamba mwezi huu na mwezi ujao mitambo ile mikubwa kati ya mitambo 8 au 9 inaanza kuunganishwa na kutestiwa ili tuweze kwenda kwenye njia na ndoto yetu ya matumaini ya kuwa na umeme mega 2115 ambao historia hii haijawahi kuandikwa tangu kuasisiwa taifa letu. Lakini pia iko miradi mingi na wametuonyesha historia nzima ya kwamba kwa nini kila kipindi umeme unapatikana na baadaye umeme unakuwa mchache, umeme unapatikana na baadaye unakuwa mchache. Jibu jepesi tulilopata ni kwamba kulikuwa hakuna mkakati wa muda mrefu, tulikuwa na mikakati ya muda mfupi tu. Sasa awamu zote hizi zilizoasisi na kufanya pembuzi kwa ajili ya mradi wa Bwawa la Mwalimu Nyerere, na ndugu yetu mpendwa Dr. Magufuli akaanzisha mchakato wa ujenzi, na Dr. Samia akasimama kidete kuhakikisha kwamba hakuna fedha inayodaiwa ili mradi uweze kukamilika wa zaidi ya trilioni 6. CCM oye! Kwa hiyo nimekuja kuwapa habari ya kwamba Dr. Samia na serikali yake dhamira yao ni kufuta tatizo la umeme lililojengeka kwa historia ya miaka mingi ndani ya mwaka 2024. Samia oye! Lakini pia chama kikahoji, tulitaka majibu, tukamuita Waziri Mbarawa, tukamuita na Kadogosa ya kwamba mbona kumekuwepo na mabadiliko badiliko ya tarehe za kuanza kwa treni ya mwendo kasi. Napo majibu yametoka. Na mwaka huu kama kuna ahadi nyingine zaidi ya kuiona treni inatoka Dar es Salaam kwenda mpaka Dodoma, wakatupa tena ahadi, CCM itakula kichwa.
Kweli kabisa, umeisha.
Muda wa ahadi umefanya nini? Haya, nitamani niwe na mkutano wa kusikiza kero, lakini hapa tulipo muda huu ni muda wa Bagamoyo, sababu mkoa wa Pwani tayari wako wanatusubiri, na hapo tutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara wa jioni. Na sasa ni muda wa kuongea na wazee wa mkoa wa Pwani. Niwaombe mniruhusu mambo mawili ya mwisho nimalizie. La kwanza katika hayo mawili, mbunge wetu anaonyesha dhamira ya dhati kupambana na kero ya barabara, lakini Dr. Samia ameweka fedha katika miradi miwili. Kuna DMDP ambayo ni phase 2, lakini la pili Kuna TARURA zilizo chini ya Wizara ya TAMISEMI zikiongozwa na Comrade Mchengerwa, na wenyewe na bajeti yao. Lakini la tatu, kuna barabara zinazojengwa na TANROADS ziko chini ya Bashungwa. Barabara ni muhimu zikaboreshwa. Na mimi kama mwenezi singependa kupita hapa nikapiga porojo, kwa sababu mbunge namfahamu na ni kaka yangu Askofu Gwajima, na mimi namuunga mkono kwenye jimbo lake. Nitamletea katapila 20 kwa muda wa wiki nzima,
Safi. Safi sana.
na hizo katapila ninamkabidhi. Yuko wapi yule mtu wa TARURA? Leo siku gani shehe?
Ijumaa leo.
Leo Ijumaa. Nataka Jumanne ya wiki hii nione katapila zimegawana mitaa kwa ajili ya kurekebisha barabara zote
Safi.
za jimbo la Kawe ambazo zina changamoto.
Safi sana. Safi sana.
CCM oye!
Oye.
Samia oye!
Oye.
Na huyu ni bosi wa TARURA mkoa. Kwa hapa nitamkabidhi, kwa sababu wakati nakuja nimeuliza kwamba moja ya changamoto kubwa nikaambiwa ni barabara.
Barabara.
Mimi sio wa kubeba ahadi, ni wa kutekeleza.
Safi. Tunakujua. Tunajua.
Siwezi kuja hapa nikaanza hey, kuna kero, kuna barabara, kuna nini.
Safi.
Lakini pamoja na hayo, Umoja wa Afrika, African Union, wana kituo kikubwa cha madini kiko kwenye hili jimbo la Kawe, tena hapa Kunduchi. Ile barabara itengenezeni na ikiwezekana iwekeni kwenye bajeti ya lami. Madini yote tulionayo hapa kwa Waafrika wote wanakuja kwenye kituo chao kiko Kunduchi hapa, barabara mbovu. Hatuwezi kuona bendera za nchi zote zinapepea pale, alafu barabara nini inatia aibu na doa kwa taifa letu. Kwa hiyo nitakupa namba. Nimeongea na watu wenye matrekta, nimewaambia chama kinaenda, tunaomba mkono wenu. Wameniambia watanipa zaidi ya matrekta 20, lakini nataka matrekta kuanzia Jumanne mpaka Jumanne ijayo yapite yachakaze kwenye mitaa yote ya Kawe ili wananchi wapite. Sasa ukiongeza na la mbunge inakuwa 21, ukiongeza na la meya linakuwa la 22, na wewe tafuta ya kwako. CCM oye! Tunataka barabara angalau zipitike. Haina afya, mwananchi kajichanga, kanunua kigari chake, katia mafuta, kote huko analipa kodi, alafu anapita barabara haifanyi nini? Sio CCM ya Dr. Samia. Naomba ukaketi. Lakini jambo la pili katika yale mambo niliyoomba, nimeambiwa ya kwamba Kawe migogoro ya ardhi haitaki kuisha. Nilipokuwa mkuu wa mkoa tulihangaika nayo sana, na siku moja nakumbuka tulikata rufaa, tukaja hapa tukawa na mkutano na waziri wa ardhi wa kipindi kile, alikuwa William nani,
Lukuvi.
tukitaka kuhakikisha tunaondoa migogoro ya nini. Sasa nimenong'onezwa tena na mheshimiwa mbunge ya kwamba ndugu yangu, bado migogoro ya ardhi nini, sio cha Simba, sio DDC, sio wapi, kote huko Nyakasangwe bado migogoro. Sasa mimi sio afisa ardhi wala mimi sio waziri wa ardhi, lakini mimi ni msemaji wa chama kinachotawala. Ngoja niwatafute wenye mamlaka ya ardhi. Halo, Mheshimiwa Waziri.
Naam kiongozi, hapa mchana.
Njema tu, habari za majukumu.
Niko salama kiongozi wangu, naomba maelekezo.
Bunju huko kuna migogoro mingi mingi sana. Nafikiri wewe kwa kazi unaoifanya utakuwa umeshakutana nayo.
Ni kweli kabisa.
Sasa kama uko Dar es Salaam, sasa hivi saa ngapi jamani?
Ndio.
Kama uko Dar es Salaam sasa hivi saa 7. Mimi baada ya dakika 10 mkutano wangu hapa Bunju unaisha.
Ndio. Ndio.
Naomba tupishane. Mimi naondoka Bunju, wewe unaingia. Kutana na mbunge, uende leo nikuone ukitoa kauli juu ya migogoro ya ardhi iliyoko maeneo haya.
Sawa.
Tumeelewana Mheshimiwa Waziri?
Sawa, sasa hivi namwelekeza katibu, MPS nitafutie katibu. Namwelekeza katibu sasa hivi apange ziara, nitajiondosha baada ya dakika kutoka ofisini hapa dakika 50, saa 8 kamili nitakuwa hapa.
Tunakutakia kila la heri. CCM oye! Dr. Samia oye! Tunataka mawaziri wa namna hii. Unaondoka saa ngapi?
Najiondosha sasa hivi ofisini, nimeshaelekeza, nadhani by saa 8 baada kutoka hapa Kabunju nitafika mwenyewe.
Nakutakia kila la heri. Mheshimiwa mbunge utaungana naye tupate kauli ya serikali juu ya migogoro.
Nitafika saa 8.
Ikiwezekana pangua pangua migogoro ile iishe, hata ukianza na mmoja miwili, angalau wananchi wakawe wawe na amani ya kwamba serikali ya CCM iko kazini. CCM oye! Haya, wanaotaka migogoro iishe, naomba mikono yao juu.
Wote.
CCM oye! Mnataka maandamano, mnataka migogoro iishe?
Migogoro ishe.
Eh?
Migogoro ishe.
Chama kimesema Mheshimiwa mbunge atakutana na waziri, mwanze kuhangaika nayo migogoro tupate majibu. Migogoro ya ardhi hii, migogoro ya ardhi hii inanyima watu utulivu. Migogoro ya ardhi hii inanyima amani. Wakati mwingine inaondoa mpaka maisha ya watu. Lakini mbaya kuliko, wakati mwingine naacha watu wakiwa masikini. Sio serikali ya Dr. Samia. Na ndio maana rais wetu amejenga maridhiano, amefungua milango kwa Watanzania, kafungua milango kwa vyama vyote. Nyinyi wote ni mashahidi, mlifika hatua mkamwona mwenyekiti wa chama tawala anaenda kwenye chama kingine na kwenda kuongea na wakina mama wa chama, lakini mheshimiwa huyu huyu ameruhusu na kuondoa wafungwa wote wa kisiasa. Wafungwa wao wa kisiasa wako waliowaumiza mpaka wana CCM, lakini mheshimiwa mwenyekiti wetu alisema tusameane, tuanze upya. Lakini mheshimiwa huyu huyu mwenyekiti wetu wa chama hakuishia hapo, akalizia mchakato wa minimum reform ili kuhakikisha tume ya uchaguzi inakuwa na sheria yake. Na watu wengi hawajui, ukisoma kwenye katiba, katiba imeelekeza, lakini hatujawahi kuwa na sheria inayosimamia taratibu zote. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama na Dr. Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, akalizia. Lakini hakuishia hapo, amelizia tena yawepo mapitio ya sheria ya uchaguzi. Lakini hakuishia hapo, amelizia tena kuwepo na mapitio ya sheria ya vyama vya siasa. Na kwa kufanya hivyo aliunda mwenyewe kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala, kikafanya kazi nzuri sana. Ikaja baraza la vyama ikafanya kazi nzuri, wakaja TCD wenye wabunge kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao wakafanya kazi nzuri. Na kwa mchakato wa kisheria akaruhusu kutengenezwa kwa mswada, na baada ya pale bunge likatoa ratiba ya wananchi wenye taasisi za kidini, asasi za kiraia, NGO, hata mtu binafsi kwenda kupeleka maoni yako. Mchakato huo baada ya hapo unakwenda kwa wabunge, wabunge wanaketi ndio wanatunga sheria. Ndugu zanguni, bado hatujafika mwisho. Hata wale ndugu zetu waliopeleka maoni wameenda kupeleka kwenye bunge, Maoni yao wametoka wanatangaza maandamano. Sasa mnaenda Dodoma kufanya nini? Eti Mnyika, ulienda Dodoma kufanya nini? Mbowe, ulienda Dodoma kufanya nini? Mimi nauliza kaka zangu, sababu wote ni kaka zangu, ati sisi tunafahamiana. Na ndio maana makamu wao mwenyekiti Tundu Lissu akasuka, yeye akaamua kwenda kuangalia mpira wa AFCON. Sasa jana rafiki yangu mmoja akawa ananitania, akasema unajua kwa nini tumefungwa 3-0? Nikamwambia sijui. Wewe tangu lini Tundu Lissu akashabikia mpira? Nikamwambia hapana bwana, msiseme kama katutia nuksi. Yeye kaka yangu, yeye kawakimbia hawa wasanii. Akaamua kwenda wapi?
Angalia mpira.
Kuangalia mpira. Kwa hiyo huku mnatangaziwa mtembee barabarani, watu wapite Kariakoo waibe vitu, mwenzao akaenda kushangilia mpira. Lakini yako maswali ya msingi yaliyonipelekea mimi kusema la hasha. Kabla ya hiyo tarehe yenu 24, nanyi wananchi mnisaidie. Muulizeni kaka yangu Mbowe na kaka yangu Tundu Lissu au Mnyika, mbona mnamkimbia Makonda kwenye mdahalo?
Sawa sawa.
Makonda amewaita kwenye mdahalo, na lengo la Makonda kuwaita ili tujenge uelewa wa pamoja kwa wananchi wetu. Mnyika juzi anasema unajua tumekuwa tumefanya vikao kwa mwaka mzima, huo ndio mdahalo wenyewe. Naomba niwakumbushe Watanzania, mnakumbuka wakati wanakaa kwenye vikao mpaka kwenye chama chao Chadema walihoji, mbona mkienda kuongea hamtuambii mnaenda kuongea nini? Mkienda kwenye vile vikao hamtuambii mmeongea nini? Sasa kwa wananchi hawajawahi kusema eti leo wanasema ni maoni ya wananchi. Mimi nasema hayo ni maoni ya kakaangu Mbowe, ni maoni ya ndugu yangu Mnyika na kakaangu Tundu Lissu. Hayo sio maoni ya wananchi. Ili yaweze kuwa maoni ya wananchi, twendeni kwenye mdahalo.
Sawa sawa.
Kakaangu Mbowe njoo, mimi nakuita mdogo wako usiniogope. Kakaangu Tundu Lissu njoo, wewe mwanasheria usiniogope. Kakaangu Mnyika njoo, mimi nitakuwa peke yangu.
Sawa sawa.
Alafu mimi niseme na wao waseme. Alafu wananchi mseme aha, tumeelewa. Kama ndio hivi basi tunaenda barabarani. Aha, tumeelewa. Kama ndio hivi hatuendi wapi?
Barabarani.
Kwa nini mnataka kuwaburuza watu kwa ajenda zenu? Mimi nafahamu. Na hii taarifa nimepata kutoka kwa mtu wa ndani sana. Mwambie mwenzako wa ndani mno.
Ndani mno.
Wa ndani sana.
Wandani sana.
Yaani iko kumbe hasa bahati mbaya kuna waandishi wa habari. Kumbe kuna uchaguzi ndani ya Chadema.
Sawa sawa.
Mnyika ameamua kumbeba Mbowe sababu kakaangu Mbowe amegundua hawezi kumshinda Tundu Lissu. Na mle ndani wanalalamika, kwa nini Mnyika unaungana na Mbowe kumhujumu Tundu Lissu? Sababu ajenda hii ya maandamano imetengenezwa ili imsaidie mwenyekiti Mbowe aonekane kuna jambo kubwa la kitaifa analipambania. Alafu huku ndani tarehe zibadilishwe badilishwe, alafu aseme kwamba hatujawahi kuwa na jemedari mpambanaji shujaa anayeweza kutuvusha kwenye wakati ngumu. Alafu blaza aendelee. Mimi namwambia kakaangu Mbowe, ruhusu demokrasia iendelee ndani ya chama chako. Ukifika wakati wa uchaguzi, ruhusu tu. CCM sasa hivi tuko na Dr. Samia. Sawa, tulikuwa na mpendwa wetu Dr. Magufuli, lakini tunajua alikuwepo Dr. Jakaya, alikuwepo Benjamin William Mkapa. Sasa unataka kuwa wewe tu peke yako?
Haiwezekani.
Kwa sasa swala la uchaguzi linawafanya wawatembeze nyinyi barabarani ili kujenga hoja. La pili ambalo walionalo, unajua kwa nini wanataka kwenda UN?
Kuongeza maokoto. Na ndio maana mimi nikasema kama mambo yenyewe ndio haya, leo naanza ziara nikitoka hapa Pwani, Tanga, nikifika Kilimanjaro na mimi nataka nikalale kwenye nyumba ya Mbowe pale. Haiwezekani. Kumbe ukiwa huko kasri kubwa kama lile, siasa inalipa. Siasa.
Inalipa.
Kwa hiyo niombe wana Dar es Salaam tuwapuuze, na kama kweli wana hoja tukae kwenye mdahalo. Wao wanachokitaka kwenye mapendekezo yao, eti Tanzania tuwe na wabunge 740.
Haiwezekani.
Iko kwenye dokumenti zao. Yaani hao 300 na kitu walioko bungeni hawatoshi, wanataka wawe wamefika 700. Eti kila jimbo wabunge wangapi?
Wawili.
Hivyo mzigo mkubwa unambebesha mwananchi wa nini?
Haiwezekani iko.
Maana kila mbunge apewe mkopo wa V8.
Du.
Nyinyi hamna barabara huku. Lile jengo la Dodoma lile tulivunje tujenge jengo jingine ili watoshe 740.
Du.
Mishahara yao ile, posho zao zile. Jamani. Huu ni wakati wa kubana matumizi. Sasa upande mmoja wanaongelea kubana matumizi, upande wa pili wanaongeza gharama za kuongoza serikali. La hasha, CCM haiko tayari. Kwa mara ya kwanza Dr. Samia kalizia kwa mapenzi makubwa tuwe na kamati ya usaili ya kuwapata wajumbe wa tume ya uchaguzi, na mwenyekiti wake ni jaji mkuu, makamu wake ni jaji mkuu wa Zanzibar. Hawa wajumbe wake ni pamoja na mtendaji mkuu wa tume za haki duniani anayeishi Tanzania. Hivi mchakato huo sio huru kweli?
Uhuru.
Alafu wajumbe hao wanatuma maombi na mchakato wa kuwapata unapitiwa na Watanzania wote kupitia kamati ya usaili. Alafu anapatikana majina 9, rais ndio anateua katika hayo majina. Wenzetu hawataki. Na sasa mnataka tume inatoka mbinguni jamani? Hata makanisani hamuendi. Mnataka tume itoke mbinguni, msikitini hamuendi. Hata kwa mbinguni hakuna watu, kuna malaika. Ni Watanzania hawa hawa. Wanasema oh, wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Sawa. Sisi tunasema Mtanzania mwenye sifa tume itampa nafasi ya kusimamia uchaguzi. Hapa wewe unajua, unadhani, unafikiri. Mimi kuna wakati mimi binafsi tunawaza, unajua kuna mawazo ya mtu binafsi au kauli ya mtu binafsi na kuna kauli ya chama. Mimi hawa ndugu zangu, ingewezekana ningewaambia undeni tume yenu, tungewashinda kwa tume yao hiyo hiyo. Sawa, haiwezekani kawa ni chama cha matukio. Rais huyu kaonyesha ungwana mkubwa, lakini wao ndio wanaongoza kwa kumbeza.